Namba 4, tunaongezeka kwa kufuata kanuni. Tunaongezeka kwa kufuata kanuni. Mathayo 25 mstari wa 20. Mathayo 25:20.
Mathayo 25:20.
Ndiyo.
Akaja yule aliyepokea talanta 5,
Akaja yule aliyepokea talanta 5, ndiyo.
akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizozipata faida.
Ndiyo, akazifanyia kazi, ndiyo. Yaani manake alichopewa ile talanta 5 alienda kuzizalisha tena nyingine. Problem ya sisi wa Kristo, hatupendi kuzalisha. Hatutaki kujituma. Huyu alipewa talanta ngapi? Kanuni inatuambia kile unachokuwa nacho kizae. Mstari unaendelea, ndiyo?
Mstari wa 21.
Ndiyo.
Bwana wake akamwambia, vema mtumwa wangu mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ingia katika furaha ya bwana wako.
Asema ulikuwa mwaminifu katika yaliyo machache. Asema nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Mstari wa 22.
Mstari wa 22. Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida.
Aliyepokea Faida.
Bwana wake akamwambia, vema mtumwa wangu mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu.
Nami natangaza ya kwamba kila unachokifanya kizae double portion. Receive in Jesus mighty name. Kila unachokipokea kwa Bwana kama talanta kwako ikazae. Talanta ulionayo izae. Usiifiche talanta, bali talanta iongezeke. Pokea katika jina la Yesu. Ndiyo, mstari unaendelea.
Mstari wa 24. Akaja na yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana.
Sikiliza sasa, hao watu ndio wapo katika kanisa la sasa. Hao wa kanisa la sasa wasikie wa kanisa la sasa. Ndiyo. Akaja,
Akaja yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu.
ndiyo, akasema Yani alipopewa zile, sasa we mchungaji mgumu wewe. Wewe mgumu.
Nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya.
Yani wewe unavuna. Ni sasa mtu anakuja hapa anatoa sadaka anasema mchungaji amepanda wapi afu nikapeleke mimi hela? Sipeleki. Yani unaonekana huu mgumu. Akasemaje huyo jamaa?
Mstari wa 5. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako.
Yani yeye let's say kwa mfano alipewa 10,000. Si ndio? Wengine kule walipewa 20 20. Yeye akapewa 10. Alimwambia Bwana, tumekupa Bwana hiyo itunze. Jamaa kamfikiria yule aliyempa, hivi hela niifanyie kazi? Kwamba nikiifanyia kazi itazaa, lakini yule jamaa ni mbinde. Kwa hiyo nikienda kumuonesha faida atachukua hadi ile faida. Sasa komesha hiyo niliyopewa potelea mbali. Kwa maana anavuna asichopanda. Ndilo kanisa la sasa lilivyo. Yaani kwenye kutoa au kwenye kujituma, watu hawataki kujituma ili wazae. Mimi hiyo roho natangaza isikuguse wewe.
Natangaza talanta utakayoipewa. Na kuna kipindi unaweza kuwa umepewa, naomba nisikize kwa makini. Na kuna kipindi unaweza kuwa una kikundi sehemu, kuna watu wanatunzia hela kwako. Nisikilize, akili kama hawa jamaa alipopewa ili azitunze akasema haikai tuiharibike, enda kutafuta mazao shambani, kaeta mjini, ameuza ile talanta, ameitunza, maisha anafanya. Wangapi wananielewa anachokiongea? Sasa wewe umeshikilia milioni, umekaa nayo tu ya kikundi, umekaa na milioni ya kikundi, dili linatokea la mahindi, unasema kikundi, naogopa kikundi. Na unapoitoa hiyo hela, lakini kumbuka ya kwamba ikihitajika mara moja itoke mara moja, upirike. Wangapi wananielewa? Hapa na kuongezea akili, kuna akili naiongeza. Kwenye vyama unaweza kuwa na chama katika ubalozi, mtunza hazina wa chama, dili limetokea, una hela ndani, unasema naogopa wenye chama. Kwani wa kwenye chama wanavodai hela zao, si natakiwa kupe mapema taarifa? Na wewe sio unazitoa zote. Ukizitoa zote pana dharura. Kuna kitu kinachoitwa nini? Dharura. Unasema hii dharura, hii kachukue mzigo cha. Na kuna kipindi inaweza kuwa ndio Mungu amekufungulia, ndio mlango wako huo wa kutokea. Lakini akili kwenye nini? Kwenye kichwa. Nyie angalieni hata benki, tunavyotunza zile hela zetu benki. Zile zile hela tunazoziweka benki kwenye akaunti, wanazichukua wanazifanyia miradi mingine inazaa, si ndio? Unaweza kuetiketi tu mama. Benki, jamani, tujifunze benki. Benki si tunapeleka hela. Ukipeleka hela benki, wanachokifanya wanaichukua ile hela wanaizungushia. Wanafanya nini? Wakishaizungusha ile pesa, ndio unakuta benki inaendelea kuwa na matawi, inaendelea kuwa na nini. Kwa sababu nini? Wanajua kabisa hao watu wakihitaji pesa nitaichukua ya huyu nitampa. Na unapofanya hivyo, jua hata vyanzo vingine vya kutolea wapi hela. Kuna dharura. Mwambie mwenzako kuna dharura. Usijichanganye. Usiingie kwenye mfumo ambao sio wenyewe. Kwa wenyewe benki wanajua kabisa hawa, huyu mtu kaleta bilioni 1 kwenye benki yako. Mtu kaleta bilioni 1 kwenye benki. Alafu unasema huyu aliyekuja kuleta hela ni mkorofi. Ndio maana wanaswaga zile hela, wanazizungusha, zimetengeneza faida, zinarudi tena kwako, maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Kuwa na akili. Kuwa na akili. Kuwa na akili. Natangaza akili ya kujiongeza. Pokea akili ya kujiongeza. Ujiongeze kwa akili timamu katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wamepokea akili ya kujiongeza? Kuna watu hawajui kujiongeza. Hivi kabisa umesikia kuna mtu anapata madini. Sasa madini yamepanda thamani. Mtu ametingwa tu, bwana mimi na madini yangu hapa nauza shilingi 200,000. Lakini unaponunua kwa makini utapewa. Profesa J aliimba hivi: aliyetoa cheni katoa cheni bandia, na aliyetoa pesa katoa pesa nini? Bandia. Kwa hiyo na wewe unapoinunua tafuta wataalamu waambie hii ni yenyewe, si ndio? Usije kuingia kwenye mfumo, mwisho wa siku unaenda kuiuza Uitegemea upate shilingi 300,000. Wanakuambia mbona unatuletea vitu feki. Talanta. Je, wewe ni bingwa wa kuficha talanta? Wangapi wamepokea? Tumebakisha pointi ngapi? Moja. Pointi ya mwisho, tunapanuka kwa kuzingatia yote niliyokuambia. Pointi namba 5, tunapanuka kwa kuzingatia yote zile pointi 4 zote. Pointi zote 4 tokea ile pointi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, ndivyo unavyopanuka kwa kuzingatia. Ukizingatia yale maelezo yale niliyokuambia kuanzia pointi ya kwanza mpaka ya 4, utazidi kupanuka, uta extend. Wangapi wamepokea? Kama umepokea, pigia Yesu makofi mengi. Nami namshukuru Mungu kwa kuweza kuzimaliza hizi kweli 5 ili uweze kufanikiwa.